Pesa aliyopewa Kibu Denis ishalipa tayari. Ndio maana wale Ngogwe walikuwa wanamtaka. Ile alikuwa watu ujambishi Ngogwe.
Ngogwe akina nani tena?
Ngogwe walikuwa wanamtaka, lakini kuja kutamaki basi amebaki sehemu yake. Na kila mchezaji unamuona Tanzania anafanya vizuri au akaondoka lazima apite Simba.
Fresh. Naam, Simba Sports Club leo bana wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 katika uwanja wa KMC Complex. Tupo hapa kwa ajili ya kupiga story na wana Msimbazi Mzaramo. Heshima yako.
Safi, mambo kwema.
Kwema. Mmeshinda lakini mbona kuna unyonge?
Hamna unyonge, yani mbili bila unyonge ya tumekaa tu tuna discuss safari ya kwenda kuchukua pointi tatu zingine za Bukoba. Na tunaiwaza safari ya Bukoba ni mbali, lazima upande gari.
Ni mbali.
Kwa hiyo ina maana tunawaza tu, lakini sio kinyonge. Si unaona wachezaji wanapasha na sie tupo hapa, hatuna wasiwasi, tushaokota. Kuchukua pointi sisi sio neno jambo kubwa. Ndio maana tunasemaga kila siku, msungu msungile mdodo mkulu miago usungululiana.
Maana yake nini hiyo?
Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako ndo utapata naye tabu. Kupata naye tabu yani kule kimataifa. Lakini hapa kwenye ligi hii yetu ya NBC hao wote watoto wadogo tutawachungulia wote. Hata yule mara ya kwanza aliyokuwa kajifanya mjanja, katumia mbinu mbovu, basi mzunguko wa pili kujisemea matumbi, kila mchanya tamai kunungu kolwayo, kila atakayekanyaga mavi basi hunuka kisigino chake.
Nani huyo?
Kwa hiyo tutampata tu. Kwa hiyo yoyote, sisi sasa hivi kila anayekuja tunachukua tu tatu, kwa sababu tunakwenda kwenye mlungu shibidu wa kunaika ya pasi wa pasi aende kunai.
Maana yake nini hiyo Mzaramo? Unatuacha njia panda.
Jambo lazima ligeuke, wa juu ashuke chini, wa chini aende juu. Si unajua tuko chini sasa hivi. Tunamaliza vipolo vyetu sasa tupande. Tupande. Kwa hiyo tumebakisha tushatoka nafasi ya tatu, tuko sasa nafasi ya pili. Tukicheza tena kipolo chetu kingine tunakwenda kwenye nafasi ya kwanza. Tukicheza tena kwa sababu wenzetu washazidi mechi nyingi. Kwa hiyo kinachofuata tunatakiwa twende tukapigwe na kaubaridi, na kaubaridi kizuri asikwambie mtu. Kama unabisha muulize kakaangu Mayu Kigamboni, mzee wa Simba, mzee wa Bandari, atakwambia ubaridi wake.
Kuna ubaridi.
Si unajua bandari kule na upepo, ubaridi ubaridi. Yeye ukimwambia kuhusiana na ubaridi atakwambia ubaridi raha yake ukoje.
Kwa ushindi huu mnatuma salamu gani?
Tunawaambia yoyote atakayekuja tunamkanyaga. Kwa hiyo ina maana sasa hivi sisi akili yetu iko Bukoba kanda ya Ziwa.
Bukoba.
Kule kuna kuaga na tabu, hata wakiwa na timu dhaifu kidogo tunakuwa tunateseka teseka, lakini sasa hivi tunataka tukakate ule utepe kwamba tukienda tunashinda ushindi mnono mno mnono mno, na tusiwe tukaenda sijui tupate ushindi wa kungunyangunya. Hapana, tunaenda kupata ushindi mnono.
Kibu Denis bana anateleza sana leo. Kuna shida gani Mzaramo, umempeleka wapi?
Sio anateleza, anajua kufanya kazi. Pesa aliyopewa Kibu Denis ishalipa tayari. Ndio maana wale Ngogwe walikuwa wanamtaka. Ile alikuwa watu ujambishi Ngogwe.
Ngogwe akina nani tena?
Ngogwe walikuwa wanamtaka, lakini kuja kutamaki basi amebaki sehemu yake. Na kila mchezaji unamuona Tanzania anafanya vizuri au akaondoka lazima apite Simba. Huwezi kuwa mchezaji mzuri bila kupita Simba. Simba ndio sehemu ya kukuza vipaji, kuonyesha vipaji. Ndio maana sasa hivi hata wale waliozeeka tukiwaacha wenzetu wanajitwisha wanaondoka nao.
Aziz Ki ni mchezaji mzuri, mbona hajapita Simba?
Ina maana wanatoka. Nani?
Aziz Ki mchezaji mzuri, Pacome mbona hajapita?
Kiwa misimu miwili. Mchezaji mzuri unacheza misimu mitano sita, sio misimu miwili.
Faisal.
Faisal sasa Faisal si tunasubiri muda tu.
Toto.
Kwani tunasubiri muda tu. Hatapita Simba. Naye mwenyewe ndoto yake lazima apitie Simba. Na Faisal ili aondoke aende kucheza nje lazima aje Simba. Huwezi kucheza kwingine ukaenda nje. Ukija Simba hapa ndo timu ambayo inayofanya makubwa mno sehemu yoyote. Simba inafanya mambo mazuri mengi mengi. Hamna mtu asiyojua hilo. Simba ndo umeiona mara 4 mfululizo robo finali, shirikisho mara 2 mfululizo robo finali. Hakuna mwingine alokwenda mfululizo mfululizo kama hivi. Simba tunakwenda tu, tunakwenda tunafanya vizuri. Kama unakumbuka wakati ule wa corona, ndugu zetu Ngogwe wanasema oh, mnawafunga hao kwa ajili ya corona, lakini ukija kutamaki unajiuliza we corona una pale. Ndo mimi ilipozaliwa Ngedere, sio kwamba hata kichai pa kuipata ile chai ndo mtihani.
Ndio mtihani.
Bilika utapata wapi? Sukari, majani ya chai, kila kitu, kijiko utapata wapi? Nani, kikombe. Basi Wanaenda kula mahindi, ndo wale ndugu zetu Ngogwe. Kwa hiyo ina maana sehemu wanaitaka, ndo maana unaona sasa hivi pointi yao moja, lakini wanakuambia watakwenda. Kwa hiyo kanuni ya mdomo, kamdomo katasaidia, lakini wanatakiwa timu wawe nayo. Timu sasa hivi hakuna. Huyu anamtaja Aziz Ki, Aziz Ki sasa hivi akipata mpira ndani ya 18 pale msiba, akipata nje ya 18 msiba, akitoa pasi hapo mbele ya pasi ya kwenda watu kufunga asisti msiba.
Alikuwa MVP huyo.
Alikuwa huko toka walipokuwa wamenani, unajua wamefanya sherehe yao ya uzinifu siku ya mwananchi. Si uliona pale kuna huyo Aziz Ki alimvisha mwanamke je, wakaambia waoane. Kwa hiyo wakaingia kwenye ufuska siku yao ya wananchi ile iliyokuwa na ufuska wakautia ndani, basi ndo tu siku aloharibika. Aziz Ki kabadilika, pako wachezaji mabaya wanashinda wapi, wanaenda kwenye shisha na wenyewe wanasema, sio nasema mimi Mzalamu, wenyewe wanasema wanasemaga kila siku, oh, hii kuwaacha wakavute shisha wakanywe sijui nini keivanti na nini, wanasema wenyewe.
Wamesema wenyewe. Ya kweli hayo.
Kwa hiyo tokea pale ndo washaisha. Sisi unakumbuka mimi nyinyi tulifanya interview tuko Zanzibar, baada ya kumleta yule kwenye membari kuja kumtambulisha Agustino Okra, wamemleta pale na membari wamemficha wenyewe, waliona wamepata zinduna, kumbe wamechukua dunduka. Mimi nilimwambia Arafati, Arafati huyu uliochukua mada hamtadumu naye. Mechi ya kwanza tu mbongonyo yani anaumia pua, mguu mbovu, hauchezi. Mwisho wa siku akamfunga kama nani, Shaolin Temple sijui, akaenda hakuendelea, yuko wapi sasa hivi? Wanadai hela zao kulipa, wanaona uchungu. Kila siku barua inakuja, hamna kusajili, mlipeni huyu timu yake aliotoka. Hey, kwa hiyo sisi tunawashauri mazuri, wao wakuwa na mazuri hawana, wanayoyaiga yote mabaya, wanakosea. Sisi tunavyofanya hamasa zetu za kimataifa, sisi tulikuwa tunapita mtaani na nini nini, wakasema wakiungana na yule nani yule Kumbahenga, wamesema wapigwe bakola wakikutwa huko mitaani.
Kumbaenga nani huyo?
Kwa hiyo baada ya hiyo wao wakawa wanafanya tena, unawaona sagula sagula mitaani, hatari tena hatari, wengine wamevaa mawigi na nini na nini, umeona. Kwa hiyo tunapokwenda sie kuzuri, sie tunafanya mambo yetu na uwanja unajaa na nini, mambo yanakwenda vizuri, lakini wao ndo shida. Unajua wakati sisi tunatoa kauli ya ubaya ubwela, nyie labda ndugu zangu mmesahau, nyinyi ndugu zangu mmesahau walivyokuwa wanasema ile, wao wakawa wanasema, wao walitoa kauli yao pia, mnakumbuka hivi
Naikumbuka.
Udugu Umara.
eh?
Udugu Umara.
Udugu Mara.
Walitoa sio udugu
Udugu Umara.
Wewe
umara,
Wewe uogopi.
uogopi.
hapana.
Ipi hiyo sasa Mzalamu?
Ile waloiunganisha na kumkomanya ni Giladi.
Ubaya ubwege.
Sio bwana, wakaunganisha na kumkomanya ni Giladi, mmesahau eh?
Sasa ndio utuambie sasa. Inabidi utuambie.
Kacholile Kachola, yule mshabiki kakumbuka, Kacholile Kachola akasema kumkomanya ni Giladi kudadadeki.
Sasa kumbe
Sasa Kacholile mlitakiwa kuuliza maana yake nini? Maana alisema neno la Kizalamu, Kacholile Kachola, aliyokwenda akaenda kumkomanya ni Giladi. Ukitaka kumuua nyani au kitu chochote basi usimtizame usoni. Nani anayokufa sasa hivi na nani aliyokwenda kaenda? Yule ujue kawapingiza shimoni, wamemfukuza, kawaingiza shimoni ujue.
Unataka kusema kauli imewaponza.
So yule aliyoisema sasa hivi hayumo, hawamtaki, lakini ile kauli imeenda na vitu vyao. Umeona,
Simuona Mzamo wanasomea wachezaji wao madua, anasomea visomo. Naona Prince Mpumelelo Dube anafunga baada ya askofu kumwaga dua pale.
anafunga kamfunga wapi?
Amefunga kimataifa, kimataifa amefunga Dube.
Ligi gani?
Ameanzia.
Akiwa hapa Dar es Salaam hapa, yule hawezi kufunga hapa. Yule alipotoka kule katoka na nong'ono, lakini kaingia hapa katoka na tabu, hawezi kufuma. Wewe ukimkosea binadamu mwenzako kamuombe radhi kwanza. Kama hajawaomba radhi aliyowakosea hawezi kufanya vizuri. Kila siku yeye hata abakie na kipa peke yake, libaki goli limekaa atakosa. Umeelewa? Kule kaenda kwenye ng'ambo zingine tu, upepo unakwenda kusi, ndo hivyo mkokonokwa hivyo. Lakini hapa sisi wanakuja kesho hapa afunga. Afungi. Sasa hivi hapana.